Nimeelezwa mradi huu unalenga kukusanya taarifa kwa njia za video na maandishi za maarifa ya asili katika uhifadhi wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, misitu na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira katika wilaya hizi tatu. Hili ni jambo jema ambalo naamini lilipaswa kufanyika miaka mingi, lakini bado hatujachelewa. Hivi sasa dunia inapita katika kipindi kigumu cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinatokana na uharibifu wa mazingira na matumizi makubwa ya nishati ambazo sio rafiki kwa mazingira.
Katika mradi huu tunategemea kutembelea hizi, kufanya kazi katika hizi wilaya tatu, kuzungumza na viongozi wa vijiji, kuzungumza na waratibu wa miradi ya maji, kuzungumza na viongozi wanaotunza misitu, lakini vile vile kuzungumza na wataalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, jinsi gani wao wanashirikiana na hizi jamii. Kwa hiyo tutapita katika hizi wilaya kudocument kwa video na kupitia print media na social media kukusanya hii elimu ambayo wamejaliwa kuwa nayo hao watu wetu wa asili au hizi jamii za pembezoni.
Mashirika haya na mfuko huu wa mazingira duniani na UNDP inatambua kwamba jitihada zinazofanyika katika ngazi ya jamii zina mchango mkubwa katika kutoa mafunzo, masomo ambayo yanaweza kasaidia hata kuandaa hizi sera ambazo tunaziandaa katika ngazi ya kitaifa. Na ndio maana kwamba kuna umuhimu wa kuwa na programu ambayo inasapoti hizi taasisi za kijamii, jitihada za kijamii katika ngazi ya jamii ili kuweza kuwa na matokeo ambayo yatachangia katika kutatua changamoto za dunia.
Kwa jamii zetu hatujasoma sana, wasomi ni wachache. Kwa hiyo mambo yetu mengi tunafanya kwa kiasili. Kwa hiyo ninaona mradi huu kwamba ni mradi ambao utakwenda kuwa na manufaa makubwa kwetu, kwa sababu kwa tunavyokwenda mambo yetu ya kiasili yanaanza kupotea. Yawe ni ya uhifadhi wa mazingira, yawe ni ya kutunza vyanzo vya maji, lakini hata yale ya kimaisha katika malezi yetu.
Elimu hii itapeleka Longido kwenye vikao vyetu, tutapenyesha na tujaribu kushirikiana wote. Nadhani tukishirikiana wote tutapeleka gurudumu la maendeleo mbele.